Haya bwana, mmesubiri sana kuweza kufahamu ni yapi ambayo yata ama yameendelea kwenye kisiwa cha kaka yenu, mdogo wenu, shemeji yenu ambaye ni Hamza. E bwana, siku zote mtu akishajua kitu chako unachokipenda sana anaweza akakitumia kama udhaifu kuweza kukudhuru. Ndio maana wanasema ya kwamba unachokipenda, kinachokupa furaha, kitunze, kifanye kuwa siri yako. Okay? Yes. Leo hii bwana, watu inaonekana wana ama wamezingira kisiwa cha Hamza ni kwa sababu Hamza kuna mambo anatakiwa kufanya ama kuna vitu alivyonavyo Hamza, ndio maana wameamua kuteka hicho kisiwa chake. Sasa yapi atakayoendelea, msikilizaji, tukutane hapa, maana ni kama wameshika mayai ya Hamza kuteka kisiwa chake. Yeah. Kwanza hatuna uhakika kama Regina anajua ya kwamba mume wake ana kisiwa. Okay, tunasonga mbele. Langu jina Lucas Lumbasi. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo kwamba kisiwa kimezingirwa, alijikuta kikakamaa kwa sekunde kadhaa kabla ya kuuliza. Akauliza ni nani wamezingira na kwa sababu gani? Sally akamjibu ya kwamba ni makombora 4 ya BGM, meli ndogo kadhaa za BGM pamoja na meli kadhaa za aina ya amphibia. Aina hii ya zana za kivita huashiria uwepo wa jeshi la Marekani na si kundi la kigaidi tu. Kwa hiyo sijapata muda wa kutosha kufanya uchunguzi wa kina, lakini inaonekana walipanga kuziba njia zote za kuingia na kutoka kisiwani kwa msaada wa wataalamu wa mapigano wa hali ya juu. Hamza akasema, jeshi la Marekani? Usifanye maamuzi yote haraka na yenye hatari. Tuna mashushushu wetu wengi ndani ya jeshi lao la polisi. Ngoja nitumie connection zote nilizonazo kufahamu sababu kamili ya hili. Najiandaa kuja huko sasa hivi. Hakikisha unaepuka vita kwa namna yote ile mpaka nifike. Sally kwa mshangao akauliza kwamba ha, Prince unakuja? Hamza akajibu kwamba wewe, wameshaweka mitutu yao mbele ya nyumba yetu, kwa nini sirudi? Ukweli ni kwamba sababu ya kuambia Ezo na wenzake warudi kisiwani ni kwa sababu nilihofia jambo kama hili kutokea. Zaidi ya hapo, hali hii inaonekana haiwezi kumalizwa kwa mazungumzo. Kama wameonyesha silaha waziwazi, basi inamaanisha wanataka vita na si vinginevyo. Basi Sally kwa kujiamini akasema kwamba Prince, hatuogopi vita, ili mradi tu wewe ndiye kiongozi wetu, hatuna vita tutakayopigana na kushindwa. Basi Hamza alishindwa kujizuia kutoa kicheko cha uchungu. Sally hakuwa na tofauti kabisa na Roda. Wote walionekana kumwamini mno, ingawa hisia hizo zilikuwa nzuri, zilimpa Hamza pressure kubwa. Mara baada ya kumaliza maongezi yao, Hamza alitaka kuwasiliana na wanawake wake kuwajulisha kinachoendelea. Hata hivyo, kabla hajawaita, simu yake ilianza kuita tena. Aliangalia namba ya simu hiyo na kugundua si ya Tanzania. Alikunja sura kwa wasiwasi kisha akaipokea. Akasema, anaongea na nani? Sauti ilisikika kimjibu kwamba Lucifer, nadhani tayari una taarifa kuhusu kinachoendelea kuzungukwa kwa kisiwa cha Twarani. Hamza akasema kwamba Jenerali Robert, kwa hiyo ni wewe uliyefanya jambo hili, si ndio? Kwa nini? Au ni mmoja wenu wa Breedersburg unataka kumalizana na mimi kutokana na kilichotokea? Jenerali Robert akasema kwamba Lucifer, usinichukulie hili vibaya. Yaani halina uhusiano wowote na umoja wetu. Hili ni swala linalohusu amani na muhimili wa dunia. Sisi kama taifa kubwa duniani tuna wajibu wa kuhakikisha uendelevu wa binadamu. Hamza akasema, hebu acha porojo zako bwana. Niambie unachotaka nini? Robert akajibu, hey, bado unajifanya hujui. Daktari Ronicas tayari amethibitisha kuwa wewe ndiye uliyebuni dawa iliyoweza kumwamsha mgonjwa aliyekuwa katika hali mahututi na kumpa nguvu za ziada. Dawa hiyo ina gunduzi mpya na ya hatari. Tunahitaji tupatie mara moja. Hamza baada ya kusikia hayo alijikuta akishindwa kujizuia kushangaa. Hata katika ndoto zake hakutarajia Jenerali Robert ataweza ama ataweka umakini wake kwenye dawa aliyotumia kumtibia mama yake Eliza. Hamza akasema, Robert, nani aliyekushawishi? Hili haliwezi kuwa bahati mbaya tu. Robert akasema, iwe ni bahati mbaya au nzuri, unapaswa kutoa kanuni ya dawa hiyo bwana. Vinginevyo ukiendelea hivi na ukaanzisha jeshi la watu wenye nguvu za kipekee, sitamaanisha dunia yote itakuwa mikononi mwako. Hamza akajibu ya kwamba unachokisema ni upuuzi tu. Kwa hiyo unamaanisha mimi napanga kuwatafuta wagonjwa mahututi kuwapa dawa hiyo ili wapate nguvu na kuwatengeneza kuwa jeshi?
Robert akasema huna haja kujitetea kwa maneno matupu bwana. Kilichoko mikononi mwako ni tishio kwa usalama wa binadamu. Sisi tunahitaji hiyo kanuni ndani ya siku moja. Vinginevyo vikosi vyetu vitaachia makombora kufuta kisiwa cha Toharani kwenye uso wa dunia. Wewe usidhani kwa sababu wetu wanajeshi wako wana nguvu basi eti tunakuogopa. Hata sisi tuna wanajeshi wa aina hiyo. Kuhusu watu wako kama Leviathan na wengine usijidanganye, hawana uwezo wa kuhimili silaha zetu. Lucifer, unajua wahenga waliongea wakasema ya kwamba mwanaume mwenye busara hujua nafasi yake. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa utafanya maamuzi sahihi. Anaongea Robert kisha pale pale akakata simu. Hamza alijikuta akiingia katika tafakari nzito. Alijua wazi jinsi hali ilivyokuwa ngumu na ya hatari, lakini hakupaswa kupaniki hata kidogo. Alifahamu kuwa kuna mtu aliyekuwa nyuma ya Robert, la sivyo asingethubutu kumchokoza kwa kutegemea jeshi lake peke yake, kwani matokeo yangekuwa makubwa mno katika ngazi ya kijeshi. Hivyo uwezekano mkubwa aliokuwa akiuhisi ni kwamba Silvia alikuwa ni mhandisi wa kila kitu. Jambo moja tu lililompa Hamza ahueni ni kuwa changamoto hiyo haikuwa na uhusiano wowote na nguvu ya Armageddon. Isitoshe, muda mfupi tu uliopita alikuwa amekutana na Oleg ambaye alikuwa katika hali ya kirafiki sana. Sasa Hamza alifikiria kwa sekunde chache, kisha akaunyanyua mkono wake kuwaita Regina na wenzake. Mara baada ya wanawake hao kumsogelea, aliwaeleza kwa kina kuhusu kinachoendelea kisiwani. Wanawake hao baada ya kusikia kila kitu walijikuta wakijawa na wasiwasi uliodhihirika wazi kwenye sura zao. Regina akasema ya kwamba Habi, kama ukienda huko kisiwani, si ni sawa na kuingia kwenye mtego waliokuandalia. Hamza alisema kwamba lakini bado unapaswa kwenda. Waliopo huko ni ndugu zangu ambao nawategemea kwa uhai wangu na wao wananitegemea kwa uhai wao. Hivyo nawajibika kwao na wao wanawajibika kwangu. Nani Roda? Roda yataendelea kubakia hapa hapa na kulinda. Na kama ikitokea huko kwenye matatizo makubwa ambayo Roda hawezi kushughulikia, basi wasiliana na Afande Mido. Irene akasema, shemeji hupaswi kusema hivyo bwana. Yaani ni kama unatuambia yani hautorudi. Hamza akasema, Irene, wakati nikiwa sipo usimfanye dada yako akasirike. Hamza aliongea huku akimshika kichwa Irene kwa upole. Irene kwa sauti ya hofu akasema ya kwamba Hamza, sasa unaondoka hapa nchini, napaswa kufanya nini? Si watanirudisha? Hamza akasema, Princess, kwa sasa siwezi kusaidia. Hata hivyo unaweza tu kuendelea kukaa karibu na mke wangu, na hiyo ndio njia pekee ambayo naweza nikakulinda. Hamza aliongea hivyo huku akicheka kidogo. Ingawa Irene alionekana kutokuwa tayari, aliishia kutingisha kichwa kuashiria kukubali. Basi Hamza akasema ya kwamba inabidi wote muondoke na kwenda mahali pengine. Katika kipindi ambacho sitakuwepo, nina wasiwasi mtu anaweza kulitumia swala hili kama faida. Hivyo nitawapeleka sehemu salama. Dina akasema, sehemu salama ndio wapi? Hamza akasema, Roda ndiye atakayewapeleka. Mimi nitaiwahi ndege ili kuondoka, hivyo sitoenda na nyie. Aliongea Hamza kisha akawaangalia wanawake hao kwa sekunde kadhaa kabla ya kuaga na kutoka nje ya kituo hicho. Akapotea bila kuacha hata alama nyuma. Roda akasema kwamba Sister Regina, Sister Dina, tuondokeni. Regina na wenzake walifahamu kuwa hali ilikuwa ni hatari kweli kweli. Mara moja waliingia kwenye gari na Roda akaanza kuendesha kuelekea Dar es Salaam. Baada ya takriban saa 1:30, badala ya kuchukua uelekeo wa kurudi mjini, Roda aligeuka na kuchukua njia tofauti kabisa. Sasa Reji akauliza kwamba Roda, tunaelekea wapi? Reji aliuliza ambaye alikuwa kimya akiwaza juu ya usalama wa mume wake. Roda alitaka kuongea, lakini kabla hata hajafungua mdomo, mlipuko mkubwa ulisikika mbele yao. Ilionekana wazi kuwa mtu alikuwa ametega bomu barabarani. Kidogo tu gari lao lingeweza kulipuka. Kwa bahati, Roda alishtuka kwa wakati na kukanyaga breki kwa nguvu. Hata hivyo, kutokana na athari ya mlipuko, gari lilizunguka na kuziba barabara yote. Mara baada ya Roda kutuliza gari, haraka aliweka breki ya mkono na kuamuru kila mtu alale chini ya siti. Sasa Roda huku akiangalia kwa umakini sana moshi mzito wa bomu mbele yao na kufungua mlango, kisha akafyatuka kama mshale na kushuka chini ya gari. Kutokana na uzoefu wake, Dina alionekana kutokuwa na hofu na hata Regina aliyepitia mengi sana.
Alikuwa mtulivu, ni Irene peke yake aliye panic, akilia kwa sauti. Regina akasema usiogope, niko hapa. Regina aliongea akijaribu kumtuliza Irene aliyekuwa akitetemeka sana kiasi cha kumfanya Regina amshike mkono. Asa Dina kwa mashaka akasema kwamba inaonekana kuna watu waliojua tunapitia njia hii. Isije ikawa ni hila ya kutukamata kisha kumtishia Hamza. Airami aliyekuwa karibu na Dina aliishikilia gauni lake, macho yake akiwa na hofu isiyoelezeka. Ghafla mwanga hafifu ulionekana kutoka kwenye vumbi la mlipuko mbele yao. Kilikuwa ni kisu kilichorushwa kikielekezwa kwa Roda. Roda alikwepa haraka kwa kuinama. Kisu kilimpita karibu na muda huo huo mtu mmoja alijitokeza kutoka kwenye moshi ule uliojaa vumbi. Alikuwa ni muuaji aliyevalia kama ninja, akimsogelea Roda kwa kasi sana. Mtu huyu alionekana kuwa na uwezo wa hali ya juu sawa na wa Roda, lakini pia alikuwa na silaha mkononi, jambo linalompa faida. Waliokuwa kwenye gari walijikuta katika hali ya hofu zaidi baada ya kuona tukio hilo. Sasa Dina akasema ya kwamba ngoja nikamsaidie. Aliongea Dina akitaka kushuka, lakini Regina alimzuia. Regina kwa msisitizo akasema, Dina usiende, uwezo wako sio mkubwa, utamuongezea Roda mzigo. Sasa Dina alitaka kupinga, lakini aliishia kuinama kwa masikitiko. Uso wake ukaonyesha majuto makubwa kwa kutokuzingatia mafunzo yake ipasavyo. Alijua kwamba kama angeweza kufikia hata daraja la ukaidi wa asili, pengine angeweza kutoa msaada. Licha kuwa alikuwa amepiga hatua kubwa katika mafunzo aliyopata kutoka kwa Hamza, bado mbinu za kuvuna nishati zilihitaji muda. Labda kwa mtu mwenye akili ya kipekee ndio angeweza kupiga hatua kwa muda mrefu. Wakati Roda akiwa bize kupambana na ninja yule, ghafla muuaji mwingine alijitokeza na kurusha visu vingine kuelekea kwenye gari. Basi Roda alipiga kelele kuwaonya waliokuwa ndani akiwaambia kuweni makini. Wanawake waliokuwa ndani waliona visu vile, lakini hawakuwa na muda wa kuvizuia. Walifumba macho kwa hofu, vichwa vyao vikiegemea chini wakisubiria atakayekuwa na bahati mbaya kujeruhiwa. Lakini sasa walitegemea visu vitoboe dirisha na kupita, lakini hakukuwa na sauti yoyote ya visu hivyo kugusana na kioo cha gari. Kilichoonekana ni kama vile vyuma viliyeyuka na kupotelea hewani. Airami. Regina alimwangalia Airami kwa mshangao mkubwa. Muda huo Airami alikuwa ndio mtu pekee ambaye hakuwa ameinamisha kichwa chini. Macho yake yalitoa mwangaza wa ajabu na muonekano wake haukuwa wa kawaida hata kidogo. Ukweli ni kwamba mara baada ya kuona visu vile vimerushwa, aliinua vidole vyake na kitendo cha kuvichezesha tu, visu vile viliyeyuka hewani na kupotea kama ungaunga. Irene akauliza kwamba Sister Irami, umewezaje kufanya hivyo? Basi muda huo huo moshi wa mlipuko wa bomu ulitoweka na ndipo pale pale maninja waliovalia maski usoni kama Al-Shabaab walionekana wazi wakipiga hatua kusogelea gari hiyo. Irami aliishia kuangalia maninja wale na hali ya ajabu ilionekana katika macho yake huku akivuta pumzi ya weni. Irami akasema kwamba kwa hiyo kumbe lilikuwa ni jaribio tu. Basi sauti ilisikika kwa lugha ya Kiingereza tena kutokea mbali kidogo eneo hilo ikisema ya kwamba mrithi wa tatu wa jumba la kifalme, mtoto pendwa wa mfalme Louis, Princess Iram Ingrid, alijizolea maarufu kwa uzuri usiotamithilika, kumbe pia ndio rais wa Adept Association anayefahamika kwa jina maarufu la Mr. Air aka Airbro. Ilikuwa ni sauti nyuma ya mti mkubwa kwenye kichaka. Mara tu baada ya kutamka maneno hayo, mtu huyu alijitokeza na Regina ndiye aliyekuwa wa kwanza kumtambua. Habi, Regina aliongea kwa mshangao mkubwa, na ni muda ule ule Irene alimwangalia mtu ambaye alikuwa akipambana na Roda, na ndio pale pale aliweza kumfahamu kwamba ni Uncle Bazo. Alikuwa ni Irene aliyeshangaa mara baada ya mwanaume yule kutoa kitambaa alichokuwa amejifunga usoni. Bazo alikuwa ndio mwanaume ambaye jukumu lake lilikuwa ni kumlinda Irene. Ndio ninja wa Buffalo ambaye alikuwa akifanya kazi hapa Tanzania pamoja na wenzake. Ukweli ni kwamba kilichotokea ulikuwa ni mpango wa Hamza bwana. Isitoshe ukiangalia na tukio lenyewe, bomu lilikuwa limelipuka mbele ya gari lao na mbali kabisa kiasi kwamba hakukuwa na madhara yote. Alafu pili, visu ambavyo vilirushwa Roda, yani visu ambavyo alirushiwa Roda vilirushwa kwa namna ya kumwezesha kukwepa. Licha hayo yote, Irami alishindwa kugundua, na hiyo ni kutokana na akili yake ilikuwa katika danger mode. Na katika hali kama hiyo asingeweza kutofautisha uhalisia wa tukio hilo, na ndio maana alionyesha udhaifu wake mara moja. Mara baada ya kuelewa maneno ya Hamza, wanawake wote walimwangalia Irami kwa mshangao mkubwa. Hamza akasema kwamba mke wangu, samahani sana Dina, nisameheni, sikuwa na muda wa kutosha kuelezea kila kitu. Basi Regina akauliza kwamba ndio President Air kweli ama? Na Hamza alikuwa ameweka macho yake yote kwa Irami. Akasema kwamba President Air, unaweza kunielezea sababu ya hili? Irami alionekana kushikwa na hali ya aibu kidogo. Muda ule alifungua mlango wa gari akashuka chini na kwenda kusimama mbele ya Hamza. Irami kwa shauku akauliza kwamba niambie, umejuaje ndio mimi? Hamza akasema mara baada ya kuona gari alilokuwa akiendesha Helena ndio gari hiyo hiyo uliotumia kipindi kile tulipokutana nchini Ufaransa. Ile siku pia niliweza kunusa harufu yako. Ilionekana kabisa kutokuwa harufu ya kiume. Mara baada ya kukutana na wewe kwa mara nyingine, harufu ile ile ndio ulikuwa nayo. Lakini ilikuwa ni ngumu kugundua kwa sababu siku zote nilijua Mr. Air ni mwanaume. Lakini mara baada ya kugundua na kukumbuka matukio yote yaliyotokea, mfano kutoweza kuliwa na sumu, kuweza kurudi ghafla tu Paris na kuniacha nyuma, kuja mpaka Tanzania bila nyaraka yoyote ya kusafiria, na pia bila kumfanya mtu yoyote gundua. So sidhani kama mambo hayo yote yanaweza kufanikishwa na mtu wa kawaida, isipokuwa tu kwa Mr. Air ambaye anaweza kuishi katika hali ya sura tofauti tofauti mara baada ya kuunganisha doti zote. So nikaja kugundua Mr. Air pamoja, yani Mr. Air na wewe ni mtu mmoja, hata kama unatumia mwili wa kiume na sauti ya kiume kila unapokutana mimi. Mara baada ya Hamza kuelezea yote, wanawake hao walijikuta wakijawa na mshangao mkubwa. Ilikuwa ni ngumu kuamini kama Mr. Air anaweza kuwa Irami. Irami akasema, kwa hiyo kuna harufu ninayoitoa ndio ulionifahamu nayo? Hamza akasema hapana, ni harufu ya marashi tu. Akasema kwamba nadhani kwa sababu nimeshindwa kujua harufu yangu mwenyewe ndio maana nimeweza kujitengenezea udhaifu mpaka ukanifahamu. Salusifa, je, mpaka sasa unadhani mimi ni jinsia gani, mwanaume au mwanamke? Hamza akiwa na haya kidogo akasema, kuhusu hilo nadhani utakuwa mwanamke. Mr. Air alionekana kuchukia akasema kwamba unamaanisha nini kusema unadhani nitakuwa mwanamke? Ukiachana na cheo changu kama rais wa Adapt na pia kama princess, je, naonekana kama mwanaume au mwanamke? Hamza alipoulizwa swali hilo, alijikuta jasho likianza kumtoka katika paji la uso wake, na aliishia tu kujibu huku akiwa na tabasamu akasema, wewe ni mwanamke. Hata hivyo princess, kwa nini hukuniambia kuhusu hili? Irami akasema, wewe ulinielezea kuhusu wewe ni nani mara baada ya sisi kukutana kule Paris. Si ulisema ulifika Paris kwa sababu umekuja kumsindikiza bosi wako kikazi? Au ulitaka kwa mara yetu ya kwanza kukutana nikwambie kitu ambacho hata mama yangu mzazi hakijui? Hamza akasema, unamaanisha hata wazazi wako hawajui kuhusu hili? Aliongea Hamza akiwa katika hali ya mshangao mkubwa. Irami akasema, ndio, kama wanajua wangekuwa na wasiwasi juu ya usalama wangu. Kwa kutokujua kwao ndio maana hawajihangaishi na masuala ya ulimwengu wa giza. Vinginevyo unadhani ni kwa nini nasifika kwa kubadilika sura mara kwa mara huku nikijifanyisha kuwa mwanaume? Hiyo yote ni kwa sababu ya kuzuia watu mpaka ndugu zangu kutonishuku mimi ni nani. Hamza mara baada ya kusikiliza kauli hiyo, hatimaye aliweza kuelewa, lakini alionekana kuchanganyikiwa zaidi. Basi Hamza akasema ya kwamba Irami, namaanisha President Air. Irami akasema usijali, nije tu Irami. Hamza akasema okay. Irami, bado nashindwa kuelewa kwa nini uwezo uliokuwa nao ilikuwa ni rahisi sana kuepuka watu kama Oleg na Frederick waliotaka kukulazimisha kuolewa. Kwa nini ukatoka kote huko na kuja mpaka kwangu na kuniacha mpaka niingie kwenye vita ya maji na Oleg? Sidhani kama umekuja kwangu kwa ajili ya ulinzi pekee, ama nakosea? Irami mara baada ya kusikia kauli ile, hali ya hatia ilionekana machoni mwake. Akasema kwamba samahani sana, lakini mimi sikuwa na njia nyingine zaidi ya kufikiria. Hii ni story ndefu inayohusiana na jamii ya watu wanaojifunza miujiza. Irene kwa mshangao mkubwa akasema, nini? Kuna umoja wa watu wanaojifunza miujiza?
Hamza aliona haina haja ya kuficha juu ya jambo hilo kwa wanawake hao, na pale pale alisema ya kwamba kwa sasa turudini ndani ya gari, tutaendelea na maongezi tukiwa njiani. Basi kila mmoja aliweza kurudi ndani ya gari. Ajabu ni kwamba wale maninja pia waliweza kuingia ndani ya gari hilo licha ya siti kujaa. Ni kutokana na mbinu zao zilizowafanya kutokuonekana kana kwamba hawapo ndani ya gari. Regina akauliza tunaelekea wapi? Hamza ndiye aliyekuwa dereva wa gari hilo, na mara baada ya kusikia swali hilo kutoka kwa mke wake akasema kwamba mwanzoni nilipanga kuondoka na nyie wote kuelekea kisiwani, lakini sina uhakika wa hali ilivyo. Wasiwasi wangu ni jambo baya kuwatokea. Isitoshe pia Eliza na Yulia hawapo hapa, hivyo ni ngumu kuwatoa wote kwa pamoja kwenda kisiwani. Naona mkiendelea kubakia Dar es Salaam ni salama zaidi, lakini kimazingira kuna sehemu moja ndani ya Dar es Salaam ndio salama zaidi. Dina akauliza kwamba unatupeleka Lugalo kambini? Hamza akasema upo sahihi. Nataka Afande Himidu aniandalie mazingira kwa ajili yenu kuishi kambini, na muda huo huo pia nitawasiliana na Afande Simba kumuelezea juu ya hili. Dina akasema kuna haja ya Afande Simba kujua kuhusu hili? Hamza akasema ndio, kwa sababu hili swala lina uhusiano wa moja kwa moja na ethics. Basi baada ya kusema hivyo akasema kwamba Robert anadhani mimi na kitengo cha Malibu hatuna uhusiano mzuri na haiwezi kutokea nikawaomba msaada, lakini kwenye ulimwengu huu hakuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Adui wa kudumu ni rafiki yangu. Kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, sababu ya mimi kuweza kupambana na Old Ones pamoja na mahakama takatifu ni kwa sababu niliingia ushirikiano na Baraza la Giza. Kwa sasa mpango uliopo ni kuweza kudhibiti silaha zilizoelekezwa kuelekea kisiwani. Haijalishi nina uwezo kiasi gani, ila ni ngumu kuzuia kombora lisikiharibu kisiwa na kila mtu ndani yake. So njia pekee ya kuniwezesha kufanikisha hili ni kuikuza hii vita katika daraja la kimataifa. Tanzania na washirika wake hawawezi kukubali nitoe dawa niliyoitengeneza kutoka Ethics kwenda Marekani. Hivyo kama hawataki, wanapaswa kunipa msaada wa kijeshi. Licha ya Tanzania kuonekana kuwa dhaifu kijeshi ikilinganishwa na nchi kama Marekani, lakini bado Marekani wanaihofia Tanzania kijeshi kutokana na teknolojia ya Ethics. Vile vile watahofia Tanzania ikiungana na yani mahasimu wao. Hamza akaulizwa, ukisema mahasimu wao unamaanisha nchi kama China na Urusi ama? Hamza akasema ndio, nchi kama Urusi na China zina ukaribu zaidi na Tanzania kwa sababu kuna kitu wanachokihitaji. Hivyo mara moja wanasubiri fursa ijitokeze ili watoe msaada. Tanzania kwa nje inaweza kuonekana ni kama nchi baridi, lakini wanapohitaji msaada kutoka kwa nchi yoyote wanaupata mara moja. Kwa hiyo naweza kusema ya kwamba hii ndio nguvu ya kijeshi inayotumika kuonyesha meno kwa jeshi la Marekani. Roda akasema, bro, ni sawa kwa ulichoongea na umepiga mahesabu makali, lakini licha ya hilo, kama kweli serikali itataka kukusaidia katika hili, si maana yake watakuwa wanakudai fadhila. Wanaweza kutumia fursa hii kukupa masharti magumu wanayoyataka. Hamza akasema, kama mpiganaji mimi siwezi kufanya kila kitu mwenyewe, na kwa sasa chaguo ninaloweza kuchagua ni njia ambayo naamini na nafuu. Kwanza nilimalize hili kisha mengine yafuate. Adui anayenilenga sasa hivi si mtu mmoja, ni jeshi, tena inaweza kuwa zaidi ya jeshi. Hamza akaambiwa, lakini si Princess Sairam yuko hapa ye kama rais wa Adept, mkiungana si ni rahisi sana kudhibiti hizo silaha za kivita? Hamza akasema, ni kweli naweza kuziharibu hizo meli za kivita, lakini licha hivyo nahitaji muda wa kutosha kufanya hivyo. Hata kama wasinizuie, nitahitaji dakika kadhaa kuyeyusha chuma kigumu kilichotengenezwa hizo silaha, na sidhani kwa muda huo watakuwa wananitazama tu. Hata kama najilinda, siwezi kuwazuia kurusha makombora kulenga shabaha yao kwa wakati mmoja. Isitoshe, tunazungumzia silaha zilizotengenezwa kwa mabilioni ya fedha. Zikiharibiwa, chuki itakuwa kubwa zaidi. Lakini pia Irami, hauna haja ya kujilaumu au kuhisi hatia juu ya hili. Ni kwa sababu kwa sasa hatuna uwezo wa kutosha wa kupambana nao, lakini bado wanatuhofia. Unadhani kwa nini wanataka tujiunge na kuwa chini ya sheria za Armageddon? Jibu ni sahihi tu. Wanataka hata kama uwezo wetu ukiongezeka, tuwe chini ya imani yao ili tusije kuwa tishio kwao. Kwa sababu kama tukiwa na uwezo wa juu zaidi kuliko nguvu yoyote, maana yake hakuna wa kutugusa. Hebu niambie, kwa nini Armageddon analazimisha ndoa yako na Frederick? Mimi nadhani hujaitwa kusikia, ila ukweli ni kwamba Frederick ni majisi na ananifahamu pia kama Mr. Air. Nini?
Hamza alijikuta akishangaa. Ukweli ni kwamba hakutegemea kama Prince Frederick angekuwa na cheo hicho na kumjua Irami kwa undani. Yaani majisi, na anaonekana kuwa na uwezo mkubwa mno. Mara ya kwanza tu kwenye ziara yake nchini kwetu, mara baada ya kusalimiana naye, alinitambua mara moja kuhusu uwezo wangu, ila hakuweka wazi siri yangu. Hivyo tukajikuta tu tukawa marafiki wakubwa nini. Unaweza kujiuliza kwa nini, ila licha ya kwamba nina wazazi na watu wengi wanaonizunguka ndani ya jumba la kifalme, kutokana na uwezo niliokuwa nao na kuwa katika hali ya upweke mkubwa mno, kwa sababu hakuna anayenijua katika uhalisia wangu. Hivyo nijisikia vizuri mara baada ya kuona kuna mtu ambaye ananijua kwa undani, ambaye pia naweza kumuelezea siri zangu. Hata hivyo, katika kipindi cha urafiki wetu, Fredrick alianza kunishawishi kujiunga na umoja wao, akiniambia kwamba mwalimu wake anatamani kuniingiza kwenye jamii ya watu wanaojifunza miujiza. Unachopaswa kuelewa ni kwamba Armageddon Shakyamuni ametengeneza wanafunzi wengi mno wenye uwezo mkubwa sana katika kufanya miujiza. Lakini kati ya wanafunzi wote aliokuwa nao, anaonekana kupendezwa na uwezo wangu zaidi. Hivyo aliweka juhudi kubwa kuniona nikiwa sehemu ya umoja. Kwa hiyo unamaanisha kwamba sababu ya Fredrick kutaka kukuoa sio ndoa yenyewe, bali ni kwa sababu Armageddon Shakyamuni anataka uwe sehemu ya umoja wao, si ndio? Fredrick aliongea kweli ananipenda, lakini mimi nilimkatalia. Ndipo akaanza na masuala ya mimi kujiunga na umoja wao, lakini mimi sikutaka pia. Mara baada ya kupokea cheo cha urais wa Adept kutoka kwa Mr. Maxim, nilimwahidi kuwa nitaendelea kuilinda sera ya kutokufungamana na upande wote. Maana kama ningekubali kujiunga na Armageddon, basi ingemaanisha ningejiingiza katika vita yao dhidi ya Ancient Divine. Hicho sio kitu ambacho nilichotaka. So nahisi kama kingeniwekea matatizo. Hebu subiri kidogo. Umesema Ancient Divine. Sijakuelewa hapo. Hamza, na maana hujawahi kusikia hilo neno? Kwani Afande Simba hajakwambia? Hapana. Hii ni mara yangu ya kwanza kulisikia hilo neno. Ukweli ni kwamba hata mimi sina ninachokijua kwa undani kuhusu hilo jina, ila Fredrick katika harakati zake za kuniingiza chamani alinielezea tu kwa ufupi. Wiccan ndio uzao wa jamii ya watu wanaojifunza miujiza, na tangu kuanzishwa kwake miaka mingi iliyopita, chanzo chake kilihusiana na kupinga ukweli wa kinabii ulioelezewa katika vitabu vya kale dhidi ya uzao wa malaika na binadamu. Kwa lugha nyepesi, kuanzishwa kwa umoja wa Armageddon kulikuwa na lengo kuu la kupambana na uwepo wa watu wenye damu za kiungu za kale. Ndio maana watu hawa wanaitwa Ancient Divine, maana yake ni warithi wa damu za kiungu, uzao wa malaika na binadamu. Tangu Apocalypse Shakyamuni apokee madaraka ya kuongoza umoja wanaojifunza miujiza, aliubadilisha sana umoja huu na kuita Armageddon, umoja ambao lengo lake kuu ni kupambana na watu wenye nguvu za kiungu ndani yao. Na inasemekana kulikuwa na mgogoro kati ya huu umoja wakipinga uwepo wa watu wenye damu ya uungu wa kale. Lakini mgogoro huo uliisha mara baada ya kutokea kwa mtu mwenye uwezo mkubwa ambaye alisemekana kuwa ni mwenye damu ya uungu wa kale aliyeweza kumletea matatizo makubwa Shakyamuni. Na hata hivyo, kutokea kwa huyo mtu kulifanya ni watu wake kuamini uwepo wa hao Ancient Divine Descendants. Sasa basi, mara baada ya Armageddon Shakyamuni kuunganisha moja na kuwa na imani moja, ndipo alipoanza kutengeneza nguvu ambayo inaweza kushindana na binadamu ambao ni uzao wa uungu wa kale. Na katika juhudi zake za kujiimarisha kinguvu, ndo akataka na mimi kujiunga. Irene akauliza kwamba hawa watu ambao ni uzao wa uungu wa kale ni watu gani? Sina uhakika, ila ni watu ambao katika nyayo za kihistoria inaashiria walipotelea Afrika na walifahamika kwa jina lao maarufu la watu wa makabila mengi au the High Clan. Dina akauliza kwamba hivi kuna uhusiano wa hao watu na majanti waliojenga mapiramidi au? Kwenye vitabu vya dini kuna historia ya kuwahi kuwepo kwa Wanefil, watu waliozaliwa kwa mchanganyiko wa binadamu na wana wa Mungu. Kuna muunganiko kweli? Dina akajibiwa, ni kama nilivyosema, sina taarifa za kutosha, ila kwa ninachokijua ni koo za watu ambao wanalinda urithi safi wa damu zao. Naam, muda huo Hamza yeye alikuwa akiwaza na alihisi ni kama kichwa chake kilikuwa kikianza kuuma. Aliona kumbe kulikuwa na siri kubwa zaidi ambayo hakuwa akifahamu. Hamza alijiuliza, mbona hiyo ni kama vita ya mtu mweusi na mtu mweupe? Hamza pale pale alijiambia ndio maana kipindi cha vita takatifu Armageddon na hao watu wa urithi wa uungu wa kale hawakuingilia kwenye vita yao.
Aliona pia ndio maana wakati alipokuwa ndani ya The Old Ones, Mr. Black na Sylvia wote walijitambulisha kama wanafunzi wa Magadon Shakyamuni. Lakini licha ya uwepo wa mwalimu wao huyo, yani hakujitokeza kuwasaidia hata pale alipomuua Mr. Black. Hamza pale pale alipata majibu ya haraka. Lazima katika macho ya mfalme wa Magadon, Sylvia alikuwa ni mwanafunzi wa kawaida sana, na malengo yake makubwa ni kupambana na watu wa uzao wa damu ya uungu wa kale. Kwa msingi huo, hata Hamza hakuwa na umuhimu mkubwa kwa Shakyamuni, labda angalau kwa wakati huo, lakini sio zamani ambapo alikuwa akipigana vita. Yaani ni kama vile ambavyo binadamu tusivyojali vita ya wadudu dhidi ya wadudu, kwamba hakuna hasara wala faida kwa yeyote atakayeshinda au kushindwa. So Hamza alihisi pengine ugomvi wake na Sylvia na Mr. Black mbele ya Magadon ni kama watoto wanaojaribu kushinda na nguvu. Kwake hakuona umuhimu wowote wa kuingilia upande wote. Hata hivyo, Hamza swali lingine liliibuka katika akili yake. Vipi kuhusu yeye kuingia kwenye umoja wa Old Ones? Sio kama yalikuwa ni matakwa yake, kwake ni kama alijiunga na umoja huo nje ya ridhaa yake. Isitoshe alikuwa ni Mwafrika. Alijiuliza kati ya hizi nguvu mbili nani kauvaa uhusika wa mzee? Mtu ambaye ana uhakika ndio alichangia kwa kiasi kikubwa kuwa katika umoja wa The Old Ones. Katika vita takatifu, Hamza alishawahi kutamani mtu aliyefahamika kama mzee kwenye maisha yake kujitokeza na kumpa sapoti, lakini hakupata msaada wowote hata wakati ambao alidhani anakikaribia kifo. Sasa Hamza anajiuliza kama kweli hakukuwa na umuhimu kati ya vita yake na mahakama takatifu na kisha The Old Ones, kwa nini anahisi ni kama kuna mambo yalipangwa kutokea? Hamza alijikuta akijiuliza maswali mengi, lakini hakuwa na majibu ya haraka haraka. Lakini hata hivyo ni kama sasa alishaanza kuingia na kuikabili nguvu ambayo ni kama hakuwa akifahamu. Nguvu ambayo ni kama inampeleka karibu na ukweli anaoutafuta. Jambo moja tu ambalo alikuwa na uhakika nalo juu ya uwepo wa watu hao wenye urithi wa damu ya uungu wa kale, pengine na Nyakasura ni mojawapo. Anyway, ndio maana Afande Simba alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa wa mimi kujiunga na Shakyamuni. Inaonekana sasa waziwazi huu uzao wa watu wenye uungu wa damu ya kale wapo hapa nchini na adui yao mkubwa ni Armageddon Shakyamuni. Mimi sitaki kabisa kuhusika katika huo mgogoro. Mimi nipo peke yangu mwenyewe na mama yangu na baba yangu hawana wanachokijua kuhusu hili. Hawajui hata sababu kwa nini namkataa Frederick. Kama nikiwaambia ukweli sasa hivi, kama mimi ni kiongozi wa Adept, basi nitatengeneza mshtuko na machafuko makubwa sana na wanaweza kuwa hatarini. Kwa mimi sitaki wanafamilia wangu kuingia katika vita vya ulimwengu wa siri. Mimi nachotamani ni Armageddon Shakyamuni tu kuacha mawazo yake ya kutaka kunifanya mwanachama. Na ndio maana nilikuja kukutafuta. Hai Rami, mbona nahisi kama hakuna maana kabisa kunitafuta? Usiniambie kwamba Armageddon ananihofia. Najua pia ni kweli huwezi kupigana na Armageddon Shakyamuni na vile vile huna sababu ya kupigana naye. Lakini ni wewe pekee uliweza kumuua mwanafunzi wake, na hata baada ya kupoteza uwezo wako wa mwanzo ukaamka tena na kukua zaidi na zaidi. Katika vita hii nilichokuja kugundua ni kwamba mshindi yoyote mpaka kuja kupatikana, wewe ni moja ya kete muhimu mno wanapaswa kuitumia. Popote pale ulipo lazima watapambana uwe kete yao. Ndio maana mimi nikaweka matumaini yangu yote kwako. President Air, naona unanipa sifa nyingi ambazo sina. Lucifer, sio kama mimi naongea utani hapa. Wewe ni nyota inayong'aa kwa sasa. Umemuua Skeleton, ukamshinda Sylvia, kisha ukamuua Orlando, na leo tena ukafanikiwa kumfanya Captain Oleg kukubali kushindwa kwa hofu. Uwezo wako na nguvu yako lazima ipo kwenye macho ya hizi nguvu mbili zinazoshindana. Afu isitoshe, wewe ndio Mwafrika pekee ambaye una watu kila kona dunia wanaokutii na kukusujudia. Huwezi kuwa mfalme na kujiona mfalme pasipo kukubaliwa na watu. Hivyo hivyo huwezi kuwa rais bila ya kuchaguliwa na raia. Wewe una watu wengi ambao kwako ni msingi wa kupata wafuasi wengi zaidi. Kama Shakyamuni atataka kukuua, itafanya watu wengi kumchukia. Malengo yake ni kuwa mfalme na kujihisi mfalme, hivyo ni kama anahitaji mioyo ya watu kwa hiari yao. Inaonekana mimi na wewe hatuna pa kukimbilia. Ni kweli mimi sitaki kuungana na upande wote, lakini mimi nipo tayari kufungamana na wewe katika njia yako ya tofauti uliojitengenezea, basi mimi nipo tayari. Okay, kama ni hivyo, kwa nini sasa hukujitambulisha kwangu mapema ama ulikuwa ukinijaribu? Basi mimi ningejuaje kuhusu msimamo wako dhidi ya hizi nguvu zote mbili? Mimi ningeweza vipi kukuamini kirahisi, eh? Lakini Princess, kwa hayo yote ulioongea na yaliyotokea mpaka kukutana, Mimi ndio ni kama nipo katika hali ya kuchanganyikiwa na nashindwa kuamini kama ulichoongea unamaanisha. Kwa sasa nina uhakika wa kitu kimoja. Wewe sio mmoja wao, hivyo inatosha kabisa. Lakini bado kuna kitu kimoja nashindwa kuelewa. Kitu gani? Ni hivi, tuseme kweli kuna hawa watu ambao wanajiita wenye damu ya uungu wa kale na pia kuna Magadon na wote wana nguvu kuliko binadamu yote kati yao. Katika hatua waliofikia, kuna haja ya kugombania kutawala ulimwengu wote. Yaani ina thamani gani kwao? Ndio kitu kweli wanachopigania au kuna sababu nyingine? Je, wanachopigania ni madaraka, umaarufu, hadhi au heshima? Au kuna siri nyingine ambayo hatujui ndio wanapigania? Mimi pia ni ngumu kujua, ila hizi nguvu mbili ni maadui kwa miaka mingi sana. Irene akasema, shemeji, unashangaa nini sasa hapo? Hao wanaonekana kuwa binadamu wenye nguvu tu, na ili mradi ni binadamu, matamanio yao hayawezi kuwa na ukomo. Roda naye akasema, ndio kama ilivyo kwa Silvia, ili kupata dawa ya umilele amegeuka kuwa binadamu wa aina yake na kuamua hata kukaribisha mzimu kwenye mwili wake. Dina naye akasema ya kwamba labda ni watu ambao wanaamini akimshinda mwenzake anaweza kufika daraja la juu zaidi katika mafunzo ya mbingu na ardhi. Wifi yetu, shemeji yetu Reji akasema ya kwamba kama mtu anataka kupanda level, si anapaswa kujikita katika mafunzo na kukwea kimadaraja tu. Sasa kwa nini anataka watu kukusanyika na kumsaidia kwenye kupigana? Hata mimi ndo ambacho najiuliza. Kimantiki, kama malengo yao ni kukuza uwezo binafsi, basi wanapaswa kupandisha uwezo wao wenyewe na sio kujiingiza katika vita visivyokuwa na msingi. Hii inashangaza na kunipa hisia za tofauti. Lakini bado tupo katika hatua ya chini na pengine wanachokiwaza kipo nje ya fikra zetu. Kitu pekee ni kuhakikisha tu kwamba hatutumiki kama karata kwao kutimiza ndoto zao. Sisi ndio wa kuamua safari zetu wenyewe za kimaisha na sio kuamliwa na wao. Basi baada ya Ram kuongea hivyo, Hamza alishia kuvuta pumzi tu na kuzishusha. Ukweli ni kwamba alishakataa tokea muda mrefu kuwa karata ya mtu. Ndio maana aliamua kuchagua njia yake binafsi ya kimafunzo. Ndio maana aliacha kumfikiria kuhusu, yani aliacha kufikiria kuhusu mzee ni nani haswa kwenye maisha yake licha kutokumtambua. Ndio maana pia akapigana vita takatifu kwa miaka miwili. Hata hivyo Hamza asingeweka wazi mawazo yake hayo. Isitoshe Aira licha ya kuwa na nguvu kubwa, lakini bado alikuwa msichana na moyo wake siku zote ni dhaifu. Kwa ufupi ni kwamba Aira anaweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini kutokana sasa na asili yake akiwa vitani, anaweza asiweze kutumia uwezo wake wote, na ndio maana alihitaji mshirika kama Hamza. So mara baada ya kuongea kwa muda, hatimaye gari lao lilifika langoni mwa kambi ya kijeshi. Mara baada tu ya plate number ya gari lao kutambulika, pale pale geti kubwa lilifunguliwa na gari kuingia ndani kwenye barabara ya Brigade na kuendelea na safari. Afande Msuya ndio aliyewapokea Hamza na kuongoza moja kwa moja mpaka kwenye jengo la ofisi kuu ya kambi hiyo. Afande Msuya na Hamza walikuwa wakifahamiana, hivyo hakukuhitajika utambulisho mwingi sana. Hamza mara baada ya kuingia katika ofisi hiyo, kulikuwa na meza tu na TV kubwa iliyokuwa ukutani. Sasa kutokana na Afande Himidu bado alikuwa makao makuu ya nchi ambako ndiko makao makuu ya jeshi pia, asingeweza kuja moja kwa moja mpaka Dar kuonana na Hamza. Hivyo kuingizwa ndani ya ofisi hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasiliana na watu hao kupitia video call. Upande wa Hamza alikuwa na haraka mno. Hakuwa na muda wa kupoteza. Ukweli ni kwamba alikuwa na siku hiyo moja tu ya kujiandaa, na siku inayofuata inatakiwa awe anaelekea au amefika kisiwani. Mara baada ya runinga ile kuwashwa, hatimaye walionekana wanajeshi kadhaa waliovalia gwanda na baadhi ya viongozi wakuu wa kitaifa. Lakini Hamza alishangaa mara baada ya kutokumuona Afande Simba katika jopo hilo la watu. Sasa Hamza akauliza kwamba mbona simuoni Afande Simba? Afande Mido akasema kwamba kwa bahati mbaya Afande amesafiri kwenda nyumbani, lakini tumetuma ujumbe wa kumtaarifu kuhusu kikao. Akaambia kwamba bosi, ni kipi kinakufanya kuwa na wasiwasi hivyo? Sasa kutokana na mambo mengi yaliyotokea, Afande Midu hakuendelea kuficha uhusika wake na alimuita Hamza bila wasiwasi kama bosi. Hamza alishangaa kidogo. Alijua kama Afande Simba ameenda nyumbani basi itakuwa ni kwenye asili yake, ila hakujua lililompeleka huko ni swala la Herman ama vipi. Hata hivyo Hamza hakutaka kujali sana, na pale pale alienda kwenye mada aliyotaka kuongea na viongozi hao wa nchi.
Jenerali Robert wa nchi ya Amerika ametuma vikosi vya kijeshi kuzunguka kisiwa cha Toarani. Hamza aliendelea kueleza yote ambayo yametokea.
Naam. Ni ndani ya treni iliyokuwa ikielekea mikoa magharibi mwa Tanzania. Ndani ya daraja la pili kulikuwa na nusu ya abiria pekee waliokuwa wamejaza viti katika eneo hilo. Sauti ya mhudumu wa treni hiyo ilisikika kwamba kuna chakula hapa baba. Tuna keki, soda na maji. Kuna chochote ungependa? Basi aliongea hivyo akipitisha chakula kwa abiria akiwa na kitorori. Mhudumu huyu alisimama pembeni ya mwanaume mwenye mwili uliothibitika kwa mazoezi, aliyevalia koti la kawia. Yule mwanaume akasema ya kwamba nipe chakula cha bei rahisi ulichonacho. Mhudumu akajibu, chakula cha bei rahisi tulichonacho hapa ni hiki hapa, kinauzwa 6,000. Yule mwanaume akasema 6,000, mbona ghali hivyo? Yule mwanaume huku akipokea chakula hicho kwa wakati mmoja. Mhudumu akasema kwamba utapendelea na kinywaji? Tuna soda na juisi hapa. Basi aliongea mhudumu tayari akiwa amezoea abiria kulalamika kuwa chakula ni ghali, lakini hiyo ndio bei na haijawahi kushuka. Yule mwanaume akasema kwamba nipe maji tu, sitaki kinywaji chenye sukari. Na hizi biskuti ni shilingi ngapi? Mhudumu akajibu, biskuti hizi za chocolate ni 1000 na hizi za maziwa ni 500. Yule mwanaume akasema nipe hizo za 1000. Kisha akatoa hela kwenye pochi yake na kulipia. Baada ya kupokea vitu hivyo, alimkabidhi mtoto mdogo aliyeketi upande wa kulia kwake zile biskuti. Mtoto huyo alikuwa ameandamana na mwanamama wa makamo aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 50 hivi. Ilionekana kuwa mama wa mtoto huyo. Yule mwanaume akasema kwamba zawadi kutoka kwa mjomba. Aliongea akimkabidhi yule mtoto. Mtoto kabla ya kupokea biskuti alimtazama kwanza yule mama, na baada ya kupewa ishara ya kichwa alipokea. Akasema asante sana kaka. Mama akasema mwambie mjomba asante. Akasema asante mjomba. Aliongea hivyo mtoto. Yule mwanaume kwa tabasamu akasema kwamba unaonekana kuwa mtoto mtiifu sana. Nimefarijika kuona. Basi yule mama kwa tabasamu akasema ni kweli, wazazi wake wamemlea vizuri, kwa sasa wapo bize, wameniachia nimlee kwa siku chache kijijini. Yule mwanaume akasema wazazi wote wakiwa bize ni changamoto kwa watoto. Yule mama akauliza kwamba ni kweli kabisa. Na wewe kaka upo kwenye safari ya kibiashara? Aliuliza yule mama baada ya kutambua wana karibiana kiumri. Yule mwanaume akasema hapana, naelekea nyumbani. Yule mama kwa mshangao mdogo akasema oh, kumbe nawe ni wa upande huu. Yule mwanaume akasema hapana, mwisho wa treni inapoishia nachukua uelekeo mwingine wa kuzunguka milima kuelekea vijiji vya Mipalali. Yule mama kwa mshangao akasema mbona umechagua njia ndefu zaidi? Yule mwanaume akajibu sio mara zote, safari hii nimeamua kutumia njia ndefu ili nijifunze ramani ya nchi yangu. Yule mama akasema oh, nisamee pia kwa maswali mengi, naona na kuchelewesha kula chakula chako kitapoa. Basi yule mwanaume alitabasamu na kutingisha kichwa. Alipokuwa anataka kufungua kifurushi cha chakula, simu yake ilianza kuita. Bila hata kuangalia nani alikuwa anapiga, alipokea haraka na kusema kwamba vipi, kuna tatizo? Mara baada ya sekunde chache za kusikiliza, ghafla sura ya yule mwanaume ilibadilika kabisa. Tabasamu lilitoweka. Akaonekana mkavu na mwenye uso wa mashaka. Yule mama na mtoto wake walijikuta wakihisi hali ya hofu isiyo ya kawaida. Kwa jinsi mwanaume yule alivyoonekana kubadilika. Mwanzo alikuwa rafiki, ila sasa hivi aliwapatia wasiwasi. Baada ya sekunde kadhaa za mazungumzo kimya kimya, mwanaume huyo alivuta pumzi ndefu na kuziachia kwa uzito. Akasema kwamba unamaanisha nini kuhusu Hamza, eh? Kwa hiyo anataka yani tulipe pressure jeshi lao ili waondoe vikosi, alafu mengine tumwachie? Aha. Ah, sawa, nimekuelewa. Basi natoa maagizo kwenu nyote, mpeni Hamza msaada wa hali na mali, na hakikisheni watu wake wanakuwa chini ya uangalizi wa kiusalama wa hali ya juu. Kama mheshimiwa atakuwa na maswali kuhusu hili, nipigie simu. Ah, sasa wewe kuna haja ya kuuliza, eh? Muda si mrefu tutamfanya kuwa mmoja wetu. Hakuna haja ya kusitasita bwana kuwasaidia watu wetu bwana. Hakuna haja ya kuuliza maswali mengi. Kila kitu kinachopaswa kufanyika chini ya utaratibu wetu kiko wazi.
Hebu toa maagizo, ruhusu msaada 100% kwa Hamza na hatua zianze. Baada ya kumaliza kuongea hivyo, bwana yule alikata simu kisha akatoa tabasamu. Kivuli cha kutisha kilichokuwa kimemzingira kilitoweka na alianza kula chakula chake huku akionekana kuwa na hamu kubwa zaidi ya awali. Yule bibi aliyekuwa amejikunyata na mjukuu wake alishia kumwangalia yule bwana aliyekuwa na mabadiliko ya tabia kama kinyoka. Bibi akauliza, kaka, kulikuwa kuna tatizo? Yule mwanaume akajibu kwamba niwe radhi jamani kwa kuwaogopesha, mimi ni mwenye jeshi. Yule mwanamke akasema, oh, ndio maana, hehe, endelea kula chakula. Aliongea yule mwanamke huku akionekana kuelewa. Naam, sasa bwana, turejee huku kwa Hamza. Ni muda mfupi baada ya kikao, Hamza alikuwa ameambatana na watu kadhaa wa jeshi hadi uwanja wa ndege. Regina na wengine pia walikuwepo uwanjani hapo hadi pale ndege aliyopanda Hamza ilipopotelea angani. Sasa Irene akauliza kwamba Dareji, shemeji uwezo wake ni mkubwa mno, yaani jeshi limekubali ombi lake. Priscilla akasema kwamba nilijua kikao kingechukua muda mrefu sana, lakini mara moja bila masharti yoyote umemkubalia. Sio tu kwamba amekubali jeshi kumsaidia, bali pia Princess Irene ameenda naye. Naona mambo yameenda vizuri sana. Basi Regina aliongea kimwemua akasema, hakuna kitu kinachotokea bila sababu. Lazima kuna kitu anakitaka, ila bado hakijafahamika. Basi bwana, wakati huo Afande Msuya aliyekuwa uwanjani hapo alisogea akiwa na tabasamu akasema kwamba ladies, nimewaandalia sehemu ya muda kwa ajili ya kuishi. Tafadhalini sana mnifuate. Najua boss Regina na boss Dina nyie ni matajiri, hivyo ni matumaini yangu hamtapata shida. Dina akasema sio na wasiwasi kabisa Afande Msuya, tunashukuru kwa kupata sehemu salama. Akasema haya ni maagizo ya Afande Simba, hivyo kama mtahisi sio pazuri kwenu mnaweza kuniambia mara moja nifanye utaratibu mwingine. Basi Regina baada ya kusikia hayo alishangaa kidogo na hakujizuia kuuliza, akasema kwamba Afande Msuya, si nimesikia Afande Simba kaenda nyumbani? Afande Msuya akasema kwamba ni kweli, lakini licha hivyo lazima tupate ruhusa ya mwisho kutoka kwake, na bila yeye viongozi wengine hawezi kuruhusu. Najibu Afande Msuya, Reji alishia kusema tu oh, huku akionekana kuwa na hali fulani hivi ya kutafakari. Wakati huo huo ndani ya ndege, mara tu baada ya kuingia katika stratosphere na ndege kunyoka, Hiram alifungua mkanda wake na kumwangalia Hamza aliyekuwa pembeni. Alipogundua kuwa Hamza alikuwa katika hali ya mawazo, akauliza kwamba bado unahisi kuna tatizo juu ya kilichotokea kwenye kikao? Hamza alitingisha kichwa. Hili swala naona kama la ajabu. Mimi nadhani unafikiria sana. Kwa uwezo ulionao, Tanzania lazima wanataka tuwe sehemu ya jeshi lao. Ndio maana wamekubali mara moja, wakiamini kupitia nafasi hii wataweza kukushawishi. Irami, unafikiria kwa urahisi sana. Kama kweli walitaka kunishawishi nijiunge nao, wangeanza kwa kuongea na mimi kwanza, au hata kujifanya ni ngumu kuniunga mkono mara moja. Kwa kufanya hivyo, ningeona msaada wao kuwa ni wa thamani na adimu, na hivyo mimi ningeweza kuwa na deni la fadhila. Sasa hivi hawakuleta hata majadiliano yote, walipitisha ombi langu mara moja. Wametoa ushirikiano wa kiwango cha juu ambacho mimi sikutarajia. Ni kama walishafanya maamuzi ya kunichukulia kama mmoja wao, wakiwa na uhakika kuwa sitowasaliti baadaye. Lakini wewe ni Mtanzania, asili yako ni hapa. Kwa nini una wasiwasi kuhusu msaada wao? Ni kweli, lakini pia unapaswa kuelewa washirika wangu wote si wa Tanzania. Ukweli ni kwamba eneo ambalo kisiwa cha Toharani kilipo, kwa muktadha wa kimataifa, ni sana kusema kiko chini ya mamlaka Marekani. Kwa Tanzania kunisaidia katika hili ni sana kusema wamekubali kujiingiza katika mgogoro wa kijeshi dhidi ya Marekani. Haya ni maamuzi makubwa sana ambayo yamechukuliwa kwa wepesi usiotarajiwa. Kwa hiyo hiyo inanipatia maswali mengi sana. Anyway, kwa sasa inabidi tu nipuuze kwanza. Ni matumaini yangu jeshi la Tanzania litaweza kuwadhibiti, na aliyobaki yatakuwa juu yetu. Hamza, wewe kuwa na uhakika kabisa. Mimi nakuhakikishia nitafanya kila liwezekanalo kukusaidia kushinda dhidi ya hao maadui. Ingawa sina uzoefu wa kivita, haitakuwa ngumu kwangu kufanya mashambulizi. Hapana, sitaki uende kisiwani. Nachotaka ni wewe kwenda nchini. Nini? Jambo moja muhimu katika vita ni kuwa na taarifa za kutosha. Lakini kuhusu tukio hili nina taarifa chache mno. Hawa watu walianza kwa kumkamata Dr. Ronicas, kisha wakatuma jeshi kimya kimya kwenda kisiwani. Kwa mtandao wetu wa ujasusi ndani ya Marekani, Ni vigumu hawa kufanya haya yote bila sisi kufahamu. Hii inamaanisha kuwa mtandao wenye nguvu zaidi ya wetu kiintelijensia unawasaidia. Mtandao unaowapa ramani ya kila kitu kuhusu sisi. Na nikifikiria hivyo, jibu pekee ni kwamba kuna taasisi moja yenye uwezo wa intelijensia mkubwa zaidi ya taifa, na taasisi hiyo ni moja tu. Binamu? Ndio. Matias Hughes alidhani atajificha kwenye hii vita licha ya kucheza kete kisirisiri. Lakini mpango huu uliofanikiwa kwa kiasi kikubwa umemweka wazi. Huyu msomi ni snitch kweli kweli. Na si kwa nini watu wa jicho la anga wanataka yani kuwa na wadui na wewe? Au tayari ni maadui zako? Hana kinyongo chochote na mimi, lakini mke wangu ni mwiba kwake. Anataka kuniua kwanza ili awe na uhuru wa kumfanyia chochote mke wangu. Sister Regina, yani kwa nini? Ni story ndefu. Tutaiongelea siku zijazo, siwezi kukuelezea vizuri kwa muda mfupi tulionao. Sasa kwa nini unataka niende nchini kwao? Kama binamu wanahusika katika hili, basi hakuna mtu anayeweza kufanya kitu bila wao kuona. Lakini kwako wewe kama air, unaweza kuwafanya kuwa vipofu. Mimi ninachotaka ni wewe kufanya jambo ambalo hata mimi siwezi kulifanya kwa niaba yangu. Aliongea hivyo Hamza. Na masaa kadhaa baadaye, juu ya bahari ya Pacific kulikuwa na visiwa kadhaa, baadhi vikiwa na milipuko hai ya volkano. Hivi visiwa vilikuwa siri kubwa duniani, kwani havipo kabisa kwenye ramani ya dunia. Unaweza kushangaa kwa nini havipo kwenye ramani, lakini ni kwa sababu ya nguvu kubwa za mataifa makubwa zilizotumika kuviondoa kwenye ramani rasmi. Nchi zinaweza kuwa maadui wakubwa, lakini mara nyingi huwa zinatunza siri kati yao. Hali hiyo ndio ilivyokuwa kuhusu visiwa hivi. Ni sehemu ya siri inayolindwa na mataifa makubwa mbele ya macho ya raia wa ulimwengu. Kutazama kutoka juu, ramani ya visiwa hivyo kwa jinsi vilivyojipanga ilikuwa ni kama mwezi unaoandama. Meli nyingi za kivita zilizozunguka visiwa hivyo zilionekana kama nyota angani. Miaka mingi iliyopita, eneo hilo halikuwa na ardhi kabisa. Ni baada ya kutokea mlipuko mikubwa wa volkano kutoka ndani ya bahari ndipo ardhi ilipojitokeza na kutengeneza visiwa. Licha ya kutokuwa na historia ndefu, visiwa hivyo vilikuwa na mazingira yaliyokamilika kuweza kuendeleza maisha kamilifu. Katika baadhi ya visiwa vikubwa kulikuwepo na nyumba nyingi za mawe, miti na hata matofali. Katikati ya kisiwa kikuu lilisimama jengo kubwa lililojengwa kwa muundo wa ngome. Ingawa halikuwa kubwa sana, lilijengwa kwa ustadi mkubwa. Kwa msafiri wa baharini anayefika eneo hilo kwa bahati, angeweza kushangazwa na mandhari ya kisiwa hicho, kana kwamba ni rubi iliyochipuka kutoka kwenye bahari. Hata hivyo, wakati eneo hilo kwa juu likionekana kuwa tulivu, chini yake kulikuwa na meli nyingi mno zilizozunguka kisiwa hicho kwa muundo wa ajabu. Ni kama vile kulikuwa na mnyama wa hatari sana aliyefichwa ndani ya kisiwa hicho, na hawakutaka apate njia ya kutoka kwa namna yote ile. Katika moja ya meli za kivita, ndani ya chumba cha kuongozea, walikuwepo wanajeshi wa vyeo mbalimbali waliokuwa wakisimamia operesheni hiyo wakiwa kwenye majadiliano mazito. Sasa sauti ilisikika ikisema ya kwamba hawa Tanzania watakuwa na laana ya mababu zao. Kwa nini wakubali kumpatia Lucifer msaada kirahisi namna hiyo? Hawajui kwamba huyo ni kama farasi kichaa ambaye ni vigumu kumdhibiti. Mtu aliyesema hivyo hakuwa mwingine bali ni Mikaeli, mmoja wa viongozi wakuu wa mahakama takatifu. Pembeni yake alikuwepo Jenerali Robert aliyekuwa akishikilia kiko chake akivuta moshi wa ganja taratibu kuendelea kuzimua akili yake. Akasema kwamba Lucifer amefanikiwa kuishawishi serikali ya Tanzania kuchukua hatua juu ya jambo hili, na taarifa za chini zinasema hata baadhi ya mahasimu wetu wanaunga mkono. Rais tayari ametoa agizo, hakuna hatua yoyote ya kijeshi itakayochukuliwa hapa. Kwa hiyo hatuna namna nyingine zaidi ya kuondoa vikosi vyetu na kurudi. Sasa Silvia aliyekuwa amevaa gauni jeusi akasema ya kwamba Robert, huu ndio uti wa mgongo wa jeshi lako, lakini mnataka kuondoka kirahisi namna hii kwa sababu ya pressure kutoka Tanzania? Robert akasema, White Queen, mimi ni mwanajeshi. Kulinda familia yangu na nchi yangu ndio msingi wa kazi yangu.
Mwaka huu kuna makubaliano makubwa ya kidiplomasia kati ya mataifa ya SADC. Makubaliano haya ya madini ni adimu sana na kampuni zetu zimewekeza kupitia nchi hizo. Alafu unasema kwamba tuingie vitani na Tanzania? Ndio, ni nchi ndogo, lakini na washirika wengi, na iwapo hawatoridhishwa na sisi tutapata hasara kubwa. Bila idhaa ya juu, nikijiamlia mwenyewe hapa, siwezi kujua nini kitatokea nikirudi. Silvia kwa kejeli akasema, sikudhani jenerali mkubwa kama wewe unaweza kutishwa na nchi ndogo maskini kutoka Afrika. Robert akasema, kama ningekuwa naongoza kundi dogo nisingekuwa na wasiwasi, lakini mimi ni jenerali wa nchi kubwa duniani. Kuingia vitani na taifa kwa sababu ya mtu mmoja ni kamari, hata kichaa hawezi kucheza. Silvia akasema, Tanzania haina uwezo wa kuingia vitani na nchi kama Marekani kwa sababu ya Lucifer. Ni woga wenu tu ndio unaowasumbua. Robert akasema, shida sio Tanzania kuingia vitani na sie. Shida ni mahasimu wetu watachukuliaje hatua hiyo. Tukivamia kisiwa hiki ni sawa na kugawa nusu ya nguvu yetu ya kimataifa kwa kujitengenezea udhaifu. Hebu nadhani ni kwa nini nchi kama Korea Kaskazini huendelea kutunisha misuli bila sisi kuingilia? Si kwa sababu hatuwezi, bali hatutaki kuonekana kama tunaiharibu dunia. Tunapaswa kuonekana kama walinzi wa usalama wa dunia. Ndicho kilichofanya tuonekane mashujaa hata tulipopambana kwa ajili ya uhuru wa mataifa mengi ya Afrika. Naam, mara baada ya kusikia maneno ya Jenerali Robert, nyuso za Silvia na Mikaeli zibadilika zikawa mbaya kama mkate ulioota ukungu. Wakati huo huo, kifaa cha mawasiliano alichovaa Silvia kilitoa mwanga mwekundu, ikiashiria ujumbe muhimu umeingia. Sasa baada ya kusikiliza ujumbe huo, uso wa Silvia ulikunjamana. Akasema ya kwamba hali sio nzuri. Taarifa zinasema Lucifer tayari ametoka Tanzania masaa mawili yaliyopita. Ameungana na rais wa Adept Association. Watakuwa wanakuja huko eh? Mikaeli akasema, ni taarifa kutoka kwa binamu ama? Aliuliza Mikaeli huku akikunja sura. Silvia alitikisa kichwa kimya kimya. Yaani sikutegemea kama Hiram ataungana naye. Kama wote watafanikiwa kuingia kisiwani, itakuwa ni vigumu sana kwetu kufanya chochote. Mikaeli kwa msisitizo akasema, kwani tunasubiri nini sasa? Tuingie kisiwani tukamkamate Sally kabla hawajafika, eh? Tukimshika Lucifer hataweza kufanya chochote. Mikaeli akaambiwa, inaonekana umeamua kuingia vitani moja kwa moja kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa kitakatifu ujao, si ndio? Mikaeli akasema, mimi sijali kuhusu uchaguzi wa kitakatifu bwana. Lakini kama Lucifer hatokufa sasa hivi, atakuwa mwiba mkali kwa upande wetu. Kwa hiyo chuki yake kwetu haijawahi kuyumba hata kidogo. Tusipotumia fursa hii wakati tunaungwa mkono na mashirika makubwa mawili duniani, unadhani tutapata nafasi nyingine tena? Silvia akasema, nakubali ujasiri wako Mr. Black Angel. Safi sana. Sisi tunao tayari ramani ya kisiwa chote tuliopewa na watu wa jicho la anga. Tusipofanikiwa ni heri tufe. Lakini kabla, maana Silvia alivyoongea hivyo, akapiga tu kuondoka. Sasa kabla hajaondoka kabisa, alimgeukia Robert na kusema kwa sauti ya ukali wa utabiri ya kwamba Robert, utajutia maamuzi yako ya leo. Matokeo ya vita hii yatakuwa ni upande wetu. Naam. Katika anga bluu isiyokuwa na wingu hata moja, juu ya kisiwa cha Toharani, mawimbi yalikuwa yakipiga kuta za kisiwa hicho kwa hasira nyingi. Meli kadhaa zilikuwa zikitingishwa na upepo mkali, huku zikikatiza bahari kwa kasi kuelekea ufukweni. Juu ya baadhi ya meli hizo zilipandishwa bendera mbili, moja ya The Old Ones na nyingine ya Mahakama Takatifu, ishara kwamba meli hizo zilikuwa mali ya mashirika mawili yenye nguvu zaidi duniani. Wakati huo huo, ilikuwa ni dalili kwamba jeshi la Marekani lilikuwa limejiondoa rasmi katika vita hiyo. Katika ngome iliyopo katikati ya kisiwa hicho, kwenye ghorofa ya juu kabisa, alikuwepo mwanamke aliyekuwa kimya akiangalia meli hizo kutoka mbali. Nywele zake zilikuwa za ajabu, za rangi ya fedha tupu, ndefu hadi kiunoni. Ngozi yake ilikuwa iking'aa mithili ya mwezi wa usiku. Uso wake ulikuwa laini mno, kana yani unaweza kusema ni kama udongo hivi uliofinyangwa kwa uangalifu. Macho yake yaliangaza kama maji safi ya mto. Pua yake ilikuwa nyembamba na iliyochongoka, kidevu chake kidogo kikiwa kimeinuliwa kuendana na uso wake. Mwanamke huyo alikuwa na urefu wa takriban mita 1.7, Na licha ya kuwa amevaa suti ya rangi ya udongo, alionekana kuvutia kwa namna ya kutisha. Ile mada maarufu ya kitenzi kivumishi katika somo la Kiswahili huenda iliundwa kwa ajili ya kumwelezea yeye. Alikuwa ni mwanamke mwenye sura ya malaika lakini mwili wa shetani. Licha ya hali ya hewa na mazingira ya mahali alipokuwepo, ilikuwa ni vigumu kuficha tofauti yake na binadamu wa kawaida. Alitoa hisia za kutamanika kwa jicho lakini za kuogopesha kwa ukaribu. Basi yule mwanamke kwa sauti ya upole akasema, they are here. Macho yake mazuri yakionyesha mchanganyiko wa huzuni na hatari. Nyuma yake kundi la watu lilikuwa limeketi kwenye meza mviringo. Basi Leviathan alisimama akasema kwamba jeshi la Marekani limejiondoa katika operesheni hii. Inaonekana kiongozi wetu ameweza kupata njia ya kulitatua hili. Kinachofuata ni vita ulimwengu wa giza. Basi Leviathan alisimama akachukua darubini ya majini na kuanza kuangalia upande ule ambao mwanamke huyo alikuwa akiutazama kwa makini. Oh, hehe. Vizuri, kumbe hawa vibaka tena wamekuja kutuchokoza. Hey, Sally, ulinzi wetu ni thabiti sana. Na ili mradi makombora ya Marekani yameondolewa, tuna uwezo wa kuwasambaratisha hadi wajikojolee kwa hofu. Mwanamke huyu mwenye nywele za kimalaika ndiye aliyekuwa kiongozi wa pili kwa madaraka kisiwani humo. Baada ya Hamza, yeye ndiye anayefuata. Aliongoza mtandao mzima wa ujasusi wa Inferno, yani kuzimu, yeye ndio aliyeongoza. Sally akasema ya kwamba adui mwingine anaweza kuzima kabisa mtandao wetu wa kiintelijensia wa Bafadil. Hata vikosi vya Barhams vimekwama kwa sababu mbalimbali. Awamu hii adui amejiandaa vyema na na hakika kuna mkono wa teknolojia ya jicho la anga. Kama hisia zangu ni sahihi, binamu wapo ndani ya hili. Na hiyo ina maana kuwa mpango wetu wa kiulinzi unafahamika. Tukichukua hatua bila mpango, tutajikuta tumeangamizwa na kujeruhiwa vibaya sana. Mameni kwa hasira iliyojaa mpaka kooni alihoji kwamba Matias Huji ni mpumbavu kiasi gani, yani hadi kumsaidia Silvia na Mikaeli, eh? Lakini kwa nini sasa hivi, yani kwa nini wakati wa vita takatifu hakujitokeza? Ezo akasema kwamba huenda kuna sababu maalum ambayo bwana hatuifahamu. Muhimu kwa sasa ni kufikiria namna ya kulinda eneo hili mpaka bosi wetu afike kisiwani. Leviathan kwa msisitizo akasema kwamba sidhani kama kuna haja ya kufikiria sana bwana. Kitu cha muhimu sasa hivi ni kupambana nao vita ya damu. Asmantis akauliza kwa sauti ya tahadhari akasema, kumbuka sio Silvia peke yake. Yupo pia Mikaeli ambaye ni gwiji. Sasa tukipambana nao moja kwa moja, nani anaweza kustahimili nguvu yao? Basi Asmantis akasema ya kwamba tunaweza kukubali na kuyatoa kafara maisha yetu, lakini vipi kuhusu watoto wetu? Vipi kuhusu watu wanaoishi nasi hapa kisiwani na familia zao? Nani atawalinda? Aliongea Asmantis. Akajibiwa kuhusu hili, shenzi kabisa, sijui tunafanya nini sasa. Mameni akasema kama Mafia angekuwepo hapa zamani, wakati bosi hayupo, yeye ndiye alikuwa ni mtu muhimu sana katika nyakati kama hizi za kufanya maamuzi. Ezo akasema Mafia kwa sasa ni mshauri mkuu wa jeshi la Tanzania. Kwa nini awepo hapa? Na isitoshe tukitaka kuwasiliana naye lazima watu wa jicho la anga watasikia kila kitu. Sally kwa sauti tulivu akasema ya kwamba Mafia alishatuachia mfuko wa kutusaidia kufanya maamuzi. Mara baada ya kauli hiyo, wote walionekana kushangazwa kidogo, wakimwangalia kwa mshangao. Ezo akasema ya kwamba wanamaanisha nini? Kuna mpango ambao Mafia tayari aliutengeneza? Aliuliza Ezo, na Sally alitingisha kichwa. Kisha pale pale akatoa kijimfuko ambacho alikuwa amekishika muda wote kama ka handkerchief. Akasema ya kwamba wakati ule mara baada ya kukamilisha mpango wa kufanya kisiwa hiki kuwa ngome, Murphy aliniambia kuwa muundo wa ngome hii hautakuwa tatizo iwapo siku moja tutalazimika kukabiliana na mashirika ya kimataifa kijeshi. Katika mpango wake alitabiri hali mbili ambazo zitatuletea changamoto. Ya kwanza, pale tutakaposhambuliwa na jeshi la kawaida lakini lenye nguvu, na ya pili, pale ambapo maadui zetu watakuwa ni watu wa jicho la anga. Mafia aliongea kwa jeshi la kawaida hutumia nguvu ya moja kwa moja vitani, na njia ya kushinda ni kutumia nguvu kubwa zaidi dhidi yao. Lakini akasema kama siku moja maadui watakuwa ni watu wa jicho la anga, basi nifungue kifurushi hiki. Mpango uliomo unaweza kutupatia nafasi ya kuvuta muda na huenda ukatuokoa, alielezea Sally kwa utulivu. Leviathan akasema kwamba hey, Kumbe huyu paka alituachia namna ya kujisaidia katika hali kama hii. Sally, hebu fungua hicho kifurushi bwana haraka. Fungua sana. Fungua, fungua, fungua sasa hivi. Aliongea Leviathan kwa mshangao mkubwa. Sally alitikisa kichwa kisha akafungua kifurushi hicho. Ndani kulikuwa kuna kipande cha ngozi ya kondoo. Ilionekana kuwa kipande hicho kilitumika mahasusi kuhakikisha kwamba taarifa iliyoandikwa juu yake haichakachuliwi kirahisi wala kupotea kwa uchakavu. Mara baada ya kusoma maneno yaliyoandikwa kwenye kipande hicho, macho ya Sally yalijawa na hali ya ajabu kidogo. Akasema kwamba vipi? Mameni akasema, wa nini kimeandikwa? Hebu nione. Lakini muda huo huo moto wa bluu na mweusi ulitokea mikononi mwa Sally na kipande kile cha ngozi ya kondoo kikateketea hapo hapo. Basi akaambiwa kwamba he, Sally Leaf, unafanya nini tena? Sally kwa msisitizo akajibu kwamba Mafia aliniambia kuwa ni mimi peke yangu ninaweza kukisoma. Baada ya kusoma napaswa kukiteketeza mara moja. Leviathan akalalamika akasema, ah, Mafia ana mdomo mrefu sana bwana. Alalamika Leviathan kwa hasira ya kutokuelewa. Asmantis na Ezo muda huo walionekana kuwa na hali ya kuwaza kwa kina. Sally akaelekeza macho yake kwenye meli iliyokuwa ikijiandaa kutia nanga. Kisha akasema kwa sauti ya amri, naomba mnisikilize, msiniulize kwa nini, kwa sababu sina muda wa kuelezea. Sasa bwana, ni kwamba kwenye fukwe mtaalamu Mikaeli, tukiachana kwanza na kina Sally huku, mtaalamu Mikaeli maarufu kwa jina lake la Malaika wa Moto aliinua silaha yake juu angani. Alikuwa amevalia gwanda la kijeshi lenye rangi ya almasi, huku akitoa tangazo kwa mamia ya askari wa utakatifu kwa sauti ya juu kabisa, akisema kwamba askari wa madhabahu ya utakatifu, Lucifer ndiye mwizi aliyeua askari mwenzetu Gabriel na kisha akamnajisi Angel, mtumishi wa madhabahu. Amemtukana Mungu wetu mtakatifu kwa kutuingiza vitani bila mashauriano na madhabahu yetu. Wakati ule tulichukua tahadhari ya kivita, tukawaruhusu watu wetu kuongozwa na neema na rehema za Bwana wetu. Lakini leo hii mimi na ninyi tumelivaa tena vazi la kivita kwa ajili ya kumwadhibu huyu shetani wa kondoo wote. Natangaza vita na Lucifer, na Bwana utakatifu awe juu yetu. Basi kundi hilo la wanajeshi wa utakatifu wote walinyanyua silaha zao juu wakiwa wamejazwa na upako wa haki na kutamka maneno ya kiimani kwa ari kubwa. Upande wa Silvia alikuwa ameongozana na kundi la watu waliovaa mavazi tofauti ya majoho yenye kofia kubwa kichwani. Hakuonekana kuzungumza chochote mpaka pale Mikaeli alipomaliza. Basi Silvia kwa sauti ya amri akasema ya kwamba nisikilizeni, shabaha yetu ni kumkamata Sally Leaf akiwa hai. Kuhusu wengine, iwe ni wanaume, wanawake, wazee au watoto, majini au mizimu, uweni wote mtakaowakuta mbele yenu. Basi waliitikia kwa shangwe sana wakisema Chaos forever. Baada ya kusema hivyo, watu wake waliitikia kwa nguvu wakimaanisha kwamba machafuko milele. Imani yao hiyo iliwatambulisha kama the old ones, watawala wa zama. Kwao kuabudu machafuko na kusababisha mateso ya binadamu kulihesabiwa kama ibada. Basi Mikaeli na Silvia walitazamana na kutingishana vichwa kwa ishara. Kisha Silvia alifanya hivyo pia na makada wenzake, na safari ya kuingia katikati ya kisiwa ikaanza mara moja. Ingawa wote wawili walikuwa magwiji wa vita na wangeweza kuingia kisiwani kwa kasi kubwa, walilazimika kuwa waangalifu. Kisiwa hicho kilijaa watu wengi wakiwemo wataalamu wa mapigano. Hivyo walichukua tahadhari za kiusalama, wakasogea taratibu, hatua kwa hatua, wakitembea kwa pamoja. Sasa Silvia kwa msisitizo akasema kwamba kulingana na taarifa tuliyoipata kutoka kwa binamu, kuna mitego mingi sana asili kwenye mawe katika njia tunayopitia. Tukiiamsha tutakumbana na gesi ya sumu ambayo itasambaa kila sehemu na kuua mara moja. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini na kufanya ukaguzi wa kina kadri tunavyosonga. Mikaeli akasema kwamba tutazingira kutoka pande zote, nyie nendeni kushoto, sisi tutachukua upande wa kulia. Silvia akasema kwamba Black Angel, ukikutana na adui pigana naye kwa tahadhari, usisonge mbali sana wala kuwafukuzia. Black Angel akajibu ya kwamba wanajeshi wao wa Barhams wamezuiliwa maili 8,000 kutoka hapa na binamu. Waliobaki hapa ni vishetani vidogo vidogo tu, hakuna haja ya kuhofia. Mimi na uhakika watu wa kisiwa hiki wakituona tu wao ndo watakimbia. Aliongea Mikaeli kwa kujiamini. Silvia akasema Sally ndiye aliyeunda hiyo mizimu na ni machotara tu wa viumbe wa giza na binadamu. Wanaweza kushambulia bila hata ya kuua. Hivyo ni bora kuwa makini. Akaambiwa jeshi letu la utakatifu limetengenezwa kwa ajili ya kuua viumbe wa aina hii ya giza. So baada ya kusema hayo, Mikaeli aliongoza njia na kusonga mbele. Silvia naye bila kusema neno zaidi alichukua uelekeo wa kuelekea upande wa mlima kwa njia nyingine. Wanajeshi wake watatu aliofika nao hapo wote walikuwa na uwezo wa juu mno katika mafunzo ya nishati. Msingi wao mapigano haukuwa wa kawaida kiasi kwamba waliweza hata kuuteka mlima. Ghafla kundi hilo lote liliachana na njia ya kawaida ya kuingia katikati ya kisiwa hicho na badala yake wakachagua kupita kwenye mlima uliojaa majabari, wakipanda juu kuelekea katikati ya kisiwa. Basi baada ya kuhangaika kwa muda kijeshi, hatimaye waliweza kufika kwenye mji. Mji huo ulikuwa na kila aina ya nyumba zilizojengwa kwa mawe na miti. Kadri walivyokuwa wakisonga mbele, mandhari nzuri ilionekana mbele yao. Sasa Mikaeli akauliza kwamba kwa nini hakuna mtu yeyote kwenye hiki kisiwa? Au amekimbia nini? Aliuliza Mikaeli mara baada ya kukutana na Silvia katikati ya eneo hilo, ambaye pia alionekana kuwa na wasiwasi kidogo. Silvia akajibu kwamba kulingana na maelezo ya watu wa binamu, kuna njia mbili za kujiokoa kutoka kwenye hiki kisiwa. Moja ipo upande wa kaskazini na nyingine upande wa magharibi. Hata hivyo, watu wa doria tuliowatuma hawakuona ishara yoyote ya watu kuondoka kisiwani. Akajibiwa, kwa hiyo wanapanga kubakia hapa kisiwani na kupigana na sisi, yani kufa au kupona ama? Silvia kwa akicheka akasema kwamba labda kama wanajitafutia kifo. Meli zetu zote zimezingira pande zote za bahari. Hata hivyo, wakijaribu kukimbia wanaishia kujipeleka wenyewe machinjioni. Basi wakati huo Silvia aliinua mkono wake na kuonyesha mbele, akasema kwamba kuna mabomu yametegwa katika njia hizi za moja kwa moja, pale katikati na kule kushoto. Kwa hiyo tukichukua uelekeo wa upande wa kulia tutakuwa salama zaidi. Mikaeli huku akicheka akasema, du, hawa mashetani naona wametega mabomu kwenye viota vyao wenyewe. Silvia hakusema chochote. Pale pale aliongoza watu wake wakielekea njia upande wa kulia wa mitaa ya kisiwa hicho. Makundi hayo ya watu yaliingia katika kila nyumba kuchunguza kama kuna watu, lakini hawakuweza kuona mtu yoyote wala kupata upinzani wowote. Mikaeli akasema kwamba du, ni ajabu kweli kweli, naweza kuhisi kama hakuna hata msisimko wa uwepo wa binadamu hapa kisiwani. Au amekubali kushindwa nini? Aliongea Mikaeli ambaye sasa alikuwa amekunja uso kwa mashaka. Kwa uwezo wao wangeweza kuhisi uwepo wa mtu hata akiwa kilomita 1 kutoka walipo. Lakini muda huo walihisi ni kana kwamba kisiwa kizima hakikuwa na mtu hata mmoja. Silvia akasema kwamba kulingana na taarifa tulizopewa na watu wa binamu, kuna silaha zimetegwa kwenye viambazi vya nyumba hizi hizo upande wa mbeleni. Silvia akajibiwa, lakini hakuna sasa ishara yoyote ya silaha au taarifa ya binamu ni ya uongo nini? Silvia akasema, kimantiki haipaswi kuwa na makosa. Akaambiwa, unajuaje? Labda ni makusudi tu, afu isitoshe licha ya Matias kuwa na rangi yetu, lakini ni mtu aliyezaliwa Afrika, amechipuka katika mzizi mmoja na Lucifer. Isije ikawa ni mpango wao wa kutunasa kisiwani. Kichwa cha Mikaeli kilikuwa kikifanya kazi kama mashine. Silvia akasema kwamba labda wanajaribu tu kutufanya tuchanganyikiwe. Tutaangalia kwa makini yale majengo makubwa yaliyopo mbele yetu. Lazima kutakuwa tu kuna watu kwenye ile ngome kubwa. Sasa walipokuwa wanapita eneo la katikati, katika bustani iliyozunguka sanamu la Mermaid, ghafla kulitokea kishindo kikubwa. Lilikuwa ni lile sanamu la mtu samaki, na mara baada ya kulipuka vumbi lisilo la kawaida lilisambaa angani. Basi Mikaeli kwa sauti ya juu akasema ya kwamba zuieni pumzi zenu, hii ni vumbi la sumu. Aliongea Mikaeli huku yeye na Silvia kwa haraka wakifungua kinga zao za nishati na miujiza. Lakini baadhi ya watu waliokuwa nao tayari walikuwa wameshaathirika na vumbi hilo. Ghafla watu hao walijikuta wakilia kwa sauti ya kusaga meno, huku wakitetemeka kana kwamba ni wagonjwa degedege. Sumu hiyo ilikuwa tayari imesambaa katika miili yao, na kwa sekunde chache tu walianguka chini wakiwa wamezimia au kufa. Mikaeli akasema kwamba nini kinaendelea Silvia, si ulisema unaijua mitego yote? Aliongea Mikaeli aliyekuwa amekasirika mara baada ya kuona watu wake wamefunikwa na vumbi la sumu. Shambulizi hilo liligharimu maisha ya wapiganaji mahiri kadhaa ndani ya muda mfupi tu. Silvia alijikuta akiwa amechanganyikiwa, akihisi kuwa taarifa alizopewa na watu wa binamu zilikuwa na dosari.
Haraka alibonyeza kifaa cha mawasiliano kilichokuwa sikioni mwake, lakini aligundua kuwa mawasiliano katika eneo hilo hayakuweza kutoka wala kuingia. Hakukuwa na njia ya kuwasiliana na mjumbe wa binamu. Uso wake ulibadilika. Akaongea akasema kwamba mbele yetu kuna ngome ya kisiwa, tutaishambulia na kuchimba kwenda chini. Siamini kama hakuna watu ndani ya kisiwa hiki, aliongea kwa msisitizo. Mikaeli alisaga meno yake kwa hasira, lakini hakuwa na namna. Kufikia hatua hiyo, walikuwa tayari wameanza kupoteza imani na taarifa walizopewa na watu wa jicho la anga. Kikosi chote kilisonga mbele kuelekea ngome iliyokuwa mbele yao. Kadri walivyokaribia, walianza kusikia mziki wa zeze uliokuwa mtulivu lakini ni wa kupumbaza akili. Tena mziki huo ulikuwa unatoka ndani ya ngome hiyo. Mikaeli akasema, nahisi msisimko wa nguvu ya giza, aliongea Mikaeli, lakini sentensi yake ilikatika ghafla huku macho yake yakitanuka. Silvia naye alihisi hivyo hivyo, hasa baada ya kumuona mtu aliyekuwa juu yao. Katika sehemu ya juu kabisa ya jengo la ngome alionekana Sally. Nywele zake nyeupe zilikuwa zikipeperushwa na upepo na sura yake ilimfanya aonekane kama malaika wa kale waliotajwa katika hadithi nyingi. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia chombo kinachofanana na kinubi, akipiga kwa vidole vyake kwa ustadi mkubwa na kutoa sauti nzuri ya kuvutia sana. Melodi hiyo ilisikika kwa utulivu kiasi kwamba ilionekana ni kama hana wasiwasi kabisa kuhusu kile kinachoendelea mbele yake. Ilikuwa ni melodi ya kumkaribisha mgeni. Sasa Mikael alitambua melodi hiyo haraka sana. Upande wa Silvia, hali ya wasiwasi ilizidi. Hakuwa na mashaka tena, si tu kuhusu muziki huo, bali pia kwa sababu Sally hakuonyesha hasira yoyote. Badala yake alikuwa akiwaangalia huku akitabasamu. Silvia akasema kwamba naona ni yeye peke yake aliyopo hapa. Asmantis na wenzake hawapo. Anajaribu kufanya nini? Mikaeli kwa jazba akasema, nani anajali anachopanga kufanya, eh? Hata kama ana nguvu, hawezi kutushinda. Muhimu ni kumpandia juu tu tumkamate, na hata Lucifer atatuogopa. Silvia kwa tahadhari akasema, wewe, si kwamba ana nguvu, lakini hebu fikiria, hakuna mtu mwingine ndani ya eneo hili na bado anapiga kinubi tu. Wewe huoni nini ajabu? Eh? Kama ana uwezo wa kutoroka, kwa nini abaki hapa? Mikaeli alikumbuka vumbi la sumu lililowaua wanajeshi wake na akajikuta akiwa na wasiwasi zaidi. Silvia akasema kwamba tumzingire kwanza, tusiache nafasi ya kutoroka, kisha tufanye uchunguzi wa kina wa mazingira na pia tujaribu kuwasiliana na watu wetu walioko baharini. Kadri tunavyokaribia ushindi ndio tunavyopaswa kuwa makini zaidi, aliongea Silvia huku macho yake yakionyesha hali ya uovu mkubwa. Mikaeli alitoa ishara kwa wanajeshi wawili wa utakatifu wapande juu ya mlima ili kujaribu kufanya mawasiliano ya siri na watu walioko baharini. Watawala wa zama na mahakama takatifu pia walikuwa na meli zao za kivita, ingawa hazikuwa na nguvu kama zile za Marekani, zilitosha kuzuia meli yoyote kutoka ndani ya kisiwa. Awali walipanga kutumia mabomu ya ishara kuwasiliana, lakini kwa tahadhari walibadili mpango na kuamua kutuma watu kwa mawasiliano ya moja kwa moja. Sally aliendelea kuangalia tu huku akicheza kinubi kwa ustadi. Mchanganyiko wa mziki, sauti ya mawimbi ya bahari na harufu nzuri ya kisiwa ulifanya mazingira yaonekane kama pepo. Lakini kadri alivyopiga kinubi, melody ilianza kubadilika na kuashiria hali ya wasiwasi. Basi Mikaeli akasema ya kwamba yupo katika hali ya wasiwasi au amegundua jambo? Aliuliza Mikaeli huku sasa akisinyaza macho yake. Akasema ya kwamba du, unajua nashindwa kuelewa, au anajaribu kuzibia wenzake kutaka kufanya mashambulizi ya kushtukiza kutoka nyuma. Aliongeza hivyo kwa mashaka. Sasa wakati huo huo askari wa utakatifu alirudi na kutoa ripoti kuwa upande wa baharini ulikuwa shwari na hakukuwa na ishara yoyote ya watu kuondoka kisiwani. Baada ya kusikia hayo, hali ya kimuhemko ilionekana machoni mwa Silvia kabla ya kusema. Akasema ya kwamba Sally, we mtoto, baada ya miaka mingi ya kutokuonana, bado unakaa tu hapo unapiga kinubi badala ya kuzungumza na mimi. Alitaka Sally aongee ili ajue ni nini hasa anachopanga kufanya. Lakini hakukuwa na jibu kutoka kwa Sally, kana kwamba moyo wake wote ulikuwa katika upigaji wake wa kinubi. Basi Silvia kwa sauti ya utulivu akasema kwamba we mtoto, kisiwa chote kimezingirwa na wanajeshi wetu. Huna pa kukimbilia tena, ni bora ushuke mwenyewe.
Aliongea Silvia kwa sauti ya utulivu. Hata hivyo, Sally hakusema neno lolote. Kumbukeni Sally, ukimtoa Hamza hapo kisiwani, yaani ukimtoa mwamba Hamza, kwa sababu yeye ndio bosi hapo, nafasi ya pili inashikwa na Sally. Yaani hata hao kina Ezo sijui Mamen nini ni kama wanamsikiliza Sally. Sasa Sally hakusema neno, aliendelea tu kupiga kinubi. Isieleweke ni mpango gani unafuatia. Tulikuwa tunamsikia tu Sally akiongea na Hamza. Na Hamza ukitaka umchokoze, umshike mayai yake, mzungumzie Sally. Mzungumzie binti Sally. Hey. Na Hamza hatujui kama tayari kashafika au la. Maana jamani, ni balaa. Ukute Hamza kashafika ila yupo chemba, anawalia rada tu. Lakini Jackie na Aizo na Mameni na wengine walikuwa pamoja na Sally, wameenda wapi? Na kwa nini kisiwa kionekane hakina watu? Wakati meli za kina Silvia zimezunguka kisiwa chote. Yaani kisiwa chote kime. Sasa hawa watu wametorokea wapi? Kama wangetoroka lazima wangekutana mashambulizi huko. Oya, oya, hey. Balaa la Sally tunakwenda kuliona sehemu inayofuata. Balaa la Hamza kachokozwa, kisiwa chake kinaguswa, kisa tu atoe dawa ya ambayo ilitumika kumtibia mama yake na Eliza. Sasa tutasonga mbele msikilizaji, sehemu inayofuatia tuombe Mungu tukutane sehemu inayofuata, tuone sasa vita imechemka kwa daradeki. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Singano JR. God be with you till we meet again. Bye bye.